Na mali zote.
Nomukali wawoyo ukaivunira oyo vanimubwabwa kwire nesida.
Kaka, please, mimi naomba mamangu apone kaka.
Mwanangu, jipe moyo mwanangu,
Mama.
yameshatokea. Wewe ukiwa hivi kwangu itakuwaje?
Mama, lakini sasa mizizi ikikauka, maua yatameaje? Maua yatabaki katika hali gani?
Tulia mwanangu, njoo tukae.
Ni dada, unajua kazi yetu tunaipenda sana.
Nimeipenda sana kwa sababu inatuingizia pesa, si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Wakati nitampata mpenzi mzuri, nitaiacha hii kazi ambayo ana pesa.
Unaamini utapata mpenzi?
Nina uhakika mimi si ni msichana.
Karibu.
Karibu.
Sisi ni wageni kutoka Miriki. Tunatafuta mzee mmoja anaitwa Roshani. Unamjua?
Roshani? Hatumjui.
Twende tukaulizie basi.
Pengine mwende mkaulizia pale pembeni. Bye. Wateja karibu hapa.
Jonas.
Mama.
Ni sawa. Nyinyi wanaume, naomba mjipe moyo.
Tunajaribu kujipa moyo ila kwetu tumefeli. Kwa baba ni mtu ambaye tulikuwa tunampenda sana.
Sijawahi kujisikia kwenye saibu kama na hili. Kwa namna mikosi kiasi hiki. Baba amekufa. Ila ndio tegemeo letu. Ni kama mlemavu ambaye amebeba mikongoji yake, ila hali ndo miguu yake. Hatujambo.
Vizuri.
Bila shaka nyinyi ni watu wa Miriki.
Sisi ni wageni kutoka Miriki.
Aha.
Tunatafuta maskani ya mzee mmoja anaitwa Roshani.
Oh.
Alishakufa.
Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Basi nani Zawadi anaweza kuwaelekeza maskanini mwake. Okay. Sawa.
Bye.
Okay. Ah, wana Miriki. Umeshadu.
Mama, jipe moyo. Yatapita.
Okay.
Shikamoo.
Marhaba.
Yeah.
Mama, jipe moyo.
Karibu. Hapa ni nyumbani.
Sawa. Baba bado yu hai.
Zambia.
Narudi.
Okay, nashukuru sana.
Safi.
Nakushukuru, unafanya vizuri.
Pole sana kwa msiba. Kifo ni kawaida. Hivi mjomba amezikwa wapi?
Amezikwa huko ziarani, basi ni kama tunataka kuwapeleka muangalie pale ambapo amezikwa. Mama, Majikata tunajielekeza huku waone kaburi. Mambo kama hayo. Ria ria. Hakikisha umewasha gari sasa hivi tunaenda.
Okay.
Muje tukaondoke. Esau.
Naam, Jonas.
Nadhani umeangalia kabisa mada ambayo tunaipitia ni mada ya huruma sana.
Mada ipi?
Si unaangalia hii mada kuwa ni mada ya huruma sana. Tangu baba afe hatujawahi pata humu furaha. Hakuna mtu ambaye amecheka humu ndani, kwani ni mambo ya kutatanisha sana. So vile vile na nimeangalia hivi. Wao wanasemaga kama wanaume akili. Tupige fikra zaidi.
Unataka kumaanisha nini Jonas?
Mali tuko nazo nyingi sana. Nilitaka tufanye hivi. Tumuue mama, tumupe sumu, tubaki na mali zote.
Jonas.
Yeah. Haya kabisa, tukifanya vile tutakuwa tumetimiza mambo mazuri sana.
Hamna. Mimi siwezi kufanya never mamangu.
Lakini unajua kwa akili yako wewe kabisa iko kama ya msichana tu.
Jonas.
Fanya vile tubaki na mali zote, makampuni kaka, makampuni, maduka. Tutabaki na mali zote.
Jaribu kubadilisha akili. Fikiri mara mbili. Jua mama kama anaenda shuleni, I go school to look for mama. You know, mama ni mtu wa thamani kwako. Afu wewe unataka kumuua mamako? Alikubeba miezi 9 ndani ya tumbo lake.
Sikiza. Najua, sikiza. Sikusema kuwa nimesema vile kuwa nimepoteza kichwa, hapana. Niko kabisa timamu. Nimeona kabisa akili yako inaendana na ya mama yako. Usisubutu kumwambia mtu yoyote hili swala. Ukisubutu kwani umekataa, nitakunyonga.
Karibu kiti kile.
Unaendeleaje?
Tuko poa, tunaendelea poa.
Okay, sawa. Mimi nina mawazo fulani fulani ambayo yananisumbua sana na yale mawazo ndio yamenisukuma nifike hapa.
Aha.
Unajua huwa unasemaga kama rafiki ni ndugu wa pili.
Aha.
Basi ndugu yangu, unajua tangu baba akufe aliacha mali nyingi sana. Hatujapata furaha kweli. Na mimi kama mtoto wake wa kwanza alikuwa ananipenda sana.
Na ndio na ilivyo mila na desturi zetu Wanande.
Aya. Lakini mama kang'ang'ania kuwa kabisa sitabaki na zile mali kama mhudumu wa makampuni, wa maduka, wa mali zote zetu ambazo zimebaki. Nimekosa nifanye nini? Afu nimekosa nitumie njia gani ili niweze huo mpango. Lakini mawazo yangu nilitaka niwafahamishe kuwa mtanisaidia kwa swala fulani.
Aha.
Nina mawazo ambayo atatusaidia, atanisaidia mimi na nyie. Sasa nimeona bora, kwani mama ameng'ang'ania mambo ya ambayo hayanifurahishi. Nimeona bora nimpe sumu akufe nibaki na mali zote.
Eti
Nimesema hivi, bora nimpe sumu afe ili nibaki na riziki na mali zote.
Jonas,
Lakini
wewe unapenda pesa kuliko kumpenda mama?
na acha nikwambie,
Mama hauzi soko.
mama yako aliyekuzaa.
yeah. Aha, yule yule kabisa.
Hivi unajisikiza kwanza, unajielewa?
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Najua kila kitu, lakini sasa hivi nimefanya, nina kichwa timamu. Akili zangu zinatumika sasa hivi. Basi tusaidiane, iwe siri yetu, tupate mali. Basi mtabaki kuwa na umaskini mpaka siku gani? Mpaka mama yenu umesema kuwa haja kutumia pesa za shule, lakini
Kamwe hatuwezi tukafanya nani kazi kama haya.
Hii ni mambo ya upuuzi.
Zawadi.
Vurumai.
Zawadi. Hapa si vema. Tukifanya vile si atatusaidia.
Hapo si vema, Jonas.
Sawa, nawashukuru kwani mumekana. Mnisikilize. Hili swala ambalo tumeliongea sasa hivi, mkisubutu kumwambia mtu yeyote, nitawamenya menya. Yaani iwe siri yenu nyinyi wenyewe. Nawashukuru.
Jonas, wadogo wako wameshaenda shule?
Mama, Hakimu, Ria Ria. Ria Ria.
Naam.
Kuja hapa.
Na bosi mdogo.
Okay, hakikisha kuwa unapeleka wanafunzi shule. Wabebe shule. Rudi faster.
Okay.
Kuna mama ambayo tutafanya hapa na wewe, sawa?
Ndio.
Okay, nakushukuru.
Asante.
Jonas, umeshaniandalia chai?
Mama. Chai. Yeah.
Nafanya haraka mama.
Fanya haraka. Nakuuliza chai tayari?
Mama ngoja. Na. Mama tayari?
Nakuja.
Umependeza.
Asante.
Unataka kwenda madukani? Okay, sawa, nakuacha kwanza kidogo. Mimi natoka kwanza, nakuacha kidogo.
Ni nzuri kabisa.
Yeah.
Ni nzuri.
Nyumba hii iko poa sana.
Iko nzuri kabisa.
Nyumba iko smart. Mnaangalia. Iko poa.
Hii nyumba ni poa sana.
Iko salama kabisa. Hapa kuna usalama, hakuna fujo. Kuko kabisa smart. Ah. Okay. Ria ria. Ria ria. Sasa kijana kwa wapi? Ria ria.
Naam.
Sasa unanisusa ile uko hapa karibu? Okay, nisikilize.
Shikamoo.
Pita.
Shikamoo.
Mara.
Nisikilize. Kuanzia sasa hivi nisikuonage tena hapa. Nataka kumaanisha kuwa hii nyumba imeshauzwa. Sawa? Hii nyumba tayari imeuzwa. Usisubutu kumwambia mtu yeyote. Ukiambia mtu yeyote nitakumenya menya. Nadhani umenielewa. Kabisa, hii nyumba imeshauzwa. Hakuna cha kazi hapa.
Samahani kidogo. Sasa mimi nitaenda wapi?
Toka. Nyumbani kwenu. Toka.
Samahani kidogo.
Toka. Hii nyumba imeshauzwa. Hakuna cha kazi hapa. Ondoka.
Samahani kidogo. Sasa nitaenda wapi?
Nimesema utoke. Lia lia, nitakupiga. Toka. Out. Go.
Ya nyumba iko smart, tuende nyumbani tumalize mambo.
Ndio. Tuende nyumbani tukupee pesa.
Kiasi ni kile kile. Nawashukuru sana.
Sawa. Bendi nzuri kabisa.
Ni nzuri.
Nataka kusema nini?
Kweli nilikuwa mfanyakazi humu ndani, lakini mambo yameshakuwa magumu.
Why? Kwa nini?
Na atazidi kuwa magumu. Najua kweli nilikuwa tamani sana nikiwa humu ndani. Lakini sasa nimekuwa kama mbwa anapita barabarani. Na maanisha hivi, hii hati imeuzwa.
Nini? Ria. Unazungumza kweli?
Sio kaka kisuria mkubwa ndiye ameuzisha hii hati. Huyo kaka mkubwa huyo. Nilikuwa nikikaa hapa, wamefika tu akinifukuza kama mbwa. Nitoke nitoke. Niende nyumbani kwetu.
Huyu Jonas, nini anatafuta kwetu? Afu tutaishije? Tutaishi wapi? Sikuelewi.
Hii hati imeshauzwa tayari. Na sina mengi ya kusema. Mimi narudi nyumbani kwetu, naondoka.
Wangu. My God.
Kilichopo tu ni kumwambia kwa Mungu.
Bless me.
Basi mimi naondoka. Hivi narudi nyumbani kwetu. Sina kazi tena, kazi imeisha.
Mwanangu, kwa nini unalia?
Mama, mambo ya kutatanisha sana.
Kwangu msijali, mimi nitapona.
Afadhali upone. Najikata kwanza kidogo.
Hisia. Nisikilize. Kiti na meza chote nimekalia.
Unataka kumaanisha nini?
Hakuna cha kumaanisha nini hapa kabisa. Naomba kabisa kuanzia sasa hivi wewe mfanye kazi tena ndani. Unaondoka. Ili duka la dawa ni la kwangu sasa hivi. Mimi nimekuwa mhudumu wa kila kitu hapa.
Lakini baba yako ndo aliniweka hapa.
Ako wapi? Baba yangu ako wapi sasa hivi?
Nimeona kumbe baba kuacha urithi kwenye familia.
Kijana, jua kuwa wewe hauwezi kugusia mada ya familia yetu. Ondoka.
Out. Lakini
Wewe, Hisia. Nitakumenya wewe. Ondoka. Toka.
jaribu kunisamehe.
Toka, toka humu ndani ni duka kabisa, wewe usifanye kazi tena humu ndani. Ala.
Unachokifanya ipo siku utajuta.
Sawa, nakushukuru sana. Ala. Wamesema kuwa mmekuwa mnanihitaji. Kuna nini?
Jonas. Alutsunge mama wa Jonas. Mama usule mtu alokodawa Jonas.
Mambo yangu na mamangu yanahusu nini?
Aha.
Yamewauma wapi?
Nitwe ni mwira wetu ilifutwa mubwira tukamukira obuliye.
Okay, nisikize.
Nakwa.
Najua hilo. Basi mimi utaniita niwe mshikaji wako, niwe rafiki yako karibu mimi.
Ehe.
Wale jinsi mnaishi pale kwanza. Wewe ni rafiki yake, sio mimi, sawa? Siko kwenye level yenu. Miaka yenu imezidi sana. Mimi bado kijana. Sumbua.
No mukali wa oyo kaibunira oyo banimubwambwa kwire ne sida.
Ehe, ndina ibanyanga na iyo monzera. Ambo mwana owira oyo ye Jonas.
Nisikilize.
Abirianzana nomukali wakwire shida akandihola.
Najua kuna watu wengi ambao wametamani wawe na mke wangu.
Wambea wako wengi, mke wangu nampenda sana. Ndio maana wanaanza kuunda uongo uongo uongo, lakini mke wangu siwezi nikamwacha na nawaambia kabisa, nimesisitiza. Siwezi. Mama yangu kwanza namshangaa sana. Ana roho ngumu sana. Kifo kinamuita, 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 ni kama ako kwenye magharibi ya kifo ya maisha yake. Magharibi ya maisha yake amefika. Basi kama atakufa afe. Sijaiona hata mama mwenye roho mbaya kama hii. Kifo kinakuita hivi lakini unakataa kufa.
Sawa. Hivi unavyosema Jonas anafika huko hospitalini kweli?
Namja. Hajawahi kanyaga. Na so ameuza manyumba zote, kampuni zote. Kama sasa ningesaidia hata na kachakula huku atukule.
Wewe kama mtoto wa mzee Roshani kwa nafasi ya pili unamwacha tu, eh? Unapaswa kufungua, eh? Fungua pazia uone kipi kilicho ndani. Mbona watu wamekuwa wanyama mpaka kiasi hiki, eh? Kuna mimba ambayo tulipaswa kuwa tunatoa tumboni kabla ya kuzaliwa hata. Huyo Jonas mimi pia nimemchukia sana, hata zaidi ya sana.
Na kuliko kuzaa mtoto kama huyo, bora uzae mkate ukule. Unaweza ukaitumia.
Bora bora. So okay, basi anayekupatia 1000 ndo anaweza kukupa 10,000. Sawa?
Asante sana, nashukuru.
Basi tutakuja kumuona mama pia kule hospitalini.
Okay, ndio.
Tuko pamoja.
Yeah. Tunaweza tukaendanisha naye hata sisi tunaenda kanisani.
Yeah.
Mwanangu msilie. Mwanangu msilie.
Mama.
Nakupenda tu.
Tunanihitaji hapa. Kuna nini?
Mwanangu, ni kipi nilichokifanya mpaka unatulia?
Sikiza. Lakini kwa nini una roho ngumu sana? Kifo kinakuita hivi karibuni lakini unakataa kufa. Jua kuwa mama sikupendi. Na nilizani nitakapofika hapa, nitafika umekufa, nichukue maiti yako, nibebe makafani tukuzike. Lakini nashangaa kuwa nimekukuta uko na hali njema sana. Kwa nini sasa? Jua kwamba mimi siwezi nikapoteza hata mia yangu moja kwa ajili yako. Bora ufe nigharamie kilio chote.
Kaka, please, mimi naomba mamangu apone kaka.
Nisikilize. Nitakupiga wewe mtoto. Huyu si mama yangu, ni mama yako. Lazima nyinyi ndio mgharamie kabisa. Siwezi nikapoteza hata mia moja yangu siwezi kabisa. Nimekataa. Niache.
Kaka, please, kaka.
Niache. Ala. Bebe baby.
Ha?
Aha. Haya nije.
Umekuja kujaje?
Nimefika hapa kwani nakupenda sana, nimeona bora nikuone kwanza ndio niendeleze kazi zangu huku. Na naona unapiga deki vizuri sana. Ndio maana nilikupenda kwani wewe ni msafi sana.
Yes,
Ndio maana nilikupenda.
napiga deki mume wangu.
Nimetoka hospitalini sasa hivi. Mambo kama haya.
Mama anaendeleaje?
Anataka kufa. Ni kama ako kwenye magharibi ya maisha yake. Anataka kufa. Basi usimuulize yule. Kwani nimekutoka kule akianza kupumua pumua. Anataka kufa, anataka kukata roho.
Mume wangu, mbona una roho mbaya?
Lakini amenifuata sana kunisumbua kuhusu urithi mpaka yule mdogo wangu yule mdogo wangu yule. Esau mpaka amenifuata sana. Bora akufe.
Jua kwamba huyo ni mama mpenzi. Huyo ni mama.
Sikiza. Basi muda watakaponifikia kuwa amekufa nitasema amina, amina. Umeelewa?
Mama yako baby.
Mke wangu nimesema usiwe ukaingilia mambo ya familia, sawa?
Mume wangu, unajua kama yule ni mama tu? Unajua maana ya mama? Mume wangu, mbona una tabia mbaya hivi? Shauri yako.
Tuache kwenye taabu. Uyatima wa baba na mama unauma. Nitaishije mimi mama? Kwani mwenzangu anisaidie. Okay mama, nakuahidi nitahakikisha nimewalinda wadogo wangu isivyosema, na nitawapenda kwa kila dakika. Nenda salama, msalimu baba, na Mungu akulaze mahali pema peponi.
Baby baby.
Ah, semerita wangu. Vipi tena?
Safi.
Umependeza.
Asante.
Nakupenda sana. I love you so much.
I love you too.
Aha.
Yaani mimi naonekana nina bahati
Unajua kuwa nakutaka sana kuliko jinsi rais wetu wa Kongo anataka mke wake na jinsi anavyotaka maisha yake. Ndio maana leo nataka nikutembeze uone jinsi Kayna ilivyokuwa njema. Basi niandalie nguo yangu hiyo. Hiyo nzuri sana ambayo itakupendeza.
kutoka.
Tunatoka nikuoneshe jinsi Kayna ilivyokuwa njema. Kayna ni mahali pazuri sana imani spa. Umeonaje?
Safi mpenzi wangu.
Andaa
Nina kazawadi.
zawadi. Unataka kunituza zawadi?
Yeah.
Zawadi gani tena?
Ya mkufu.
Mkufu.
Karibu.
Eh.
Karibu.
Eh.
Echitumbi inga chitumbi chechi.
Uneyo. Ah.
Inga. Una mchato bana.
Eh.
Ah.
Tahinya chisayota.
Abe.
Shambunya Jonas amabihola.
Aholire.
Eh.
Ache.
Eh.
Yo Mungu badiwa. Amabehola.
Aberihola. Ahola mwasubuhi ya muliolo.
Yo Mungu muna nowire bakabuwa tami.
Kwatami.
Ebirtasi abu babirira biyo kwa balabala. Ambu babire mutu mko paraboliki.
Kwatami. Njamu mwana uwe yairo mutsai mwasumu.
Iyo badiwa bana botu kabuta badiwa bakande tubuwa. Ngandi abura iba wai.
Nje yehe sinangata uboko ebyo.
Tukandi aronda bana abo basi.
Nje yehe sinangata uboko ebyo kusangwiba wayakarenga mtu wa shimitiri.
Chungu. Bora nijinyonge. Ulisema ni baba wa mayatima. Kawalinde wadogo wangu. Sio kupenda kwangu kujinyonga. Siku kuwakumbuka. Kwa hiyo walinde wadogo wangu. Nawapenda sana.
Kaka, unataka kufanya nini?
Nimeona dunia chungu.
Kaka, please, mimi naomba usijue kaka. Kaka, please.
Samahani. Kwa hiyo sina tena thamani hapo. Bora nijinyonge.
Kaka, kumbuka mama alituambia tuishi kwa upendo.
Ndugu wangu, nimeona dunia chungu.
Kaka, hata mimi usipobadilisha mawazo, hata mimi nitajinyonga mimi mwenyewe.
What?
Hivi mke wangu Semerita alikuwa amelala wapi? Kwani toka jana hajawasili hapa nyumbani? Ni mambo ni magumu sana. Atakuwa alilala wapi? Labda atakuwa lakini
Jonas, na maana hunisikie? Ngoja. Mbona tabu hii? Baby! Yaani
Semerita. Semerita.
jina langu. Yaani uko hapo? Mbona tabu hii? Yaani nikuite alafu ujifanye visikio eh?
Wewe ni nguruwe ama wewe ni ng'ombe?
Mimi ni Semerita, yaani unijui.
Umeanza kulewa? Umeanza kulewa Semerita?
Kulewa ni kawaida mume wangu, yaani nililewa na marafiki zangu huko nje. Kuita Jonas, Jonas, unanifikiria kama nina kautani hivi eh?
Hii story nitaipanga mada ipi tena?
Ile mada ambayo unayofikiria mwenyewe.
Okay, ulilala wapi? Nakuuliza hivi mke wangu, ulilala wapi?
Kajienjoy vizuri lakini nimekuja.
Nisikilize. Hivi wewe ulilala wapi?
Yaani hapa ni masambo ya vifo ama maulizo?
Nakuuliza wewe ni mke wangu, unajifahamu vile. Ulilala wapi?
Nilala kwa marafiki zangu.
Wepi? Marafiki zako wepi?
Mimi nikuarifu kama nilala hapo, nilala kwa marafiki zangu.
Marafiki wepi? Marafiki wale wa aina gani? Mpaka ushinde nipigia simu? Inaonekana umekuwa kahaba. Inaonekana kabisa wewe mkahaba mkubwa sana.
Kwanza kazi ya ndani hujui, hunienezi kwanza. Unataka nikuarifu nini?
Oh, unataka niambie kama umetoka katika umalaya?
Hunienezi. Yaani nikitoka kwa ukahaba inakuhusu nini?
Umekuwa kahaba? Inaonekana kabisa wewe mkahaba mkubwa sana.
Ukahaba tena. Mbona ni kama unaongelea point.
He? Wewe umekuwa kahaba?
Si kahaba, si kahaba. Yaani lakini Jonas, mume wangu, nina surprise. Surprise nzuri tena. Sijui ni nataka kuarifu hivi, mimi nimeathirika. Ovyo, ovyo, ovyo. Yaani sijui hata nikwambieje, nikusifieje, nikufanyieje. Ukahaba tena. Mbona ni kama unaongelea point.
He?
Ni mimi nimeathirika. Nimeathirika na ukimwi. Bebe bebe. Hiyo ndo surprise yenyewe. Alafu
Wewe
mimi, yani Jonas, umenisahau.
unasema?
Mimi
Unasema? Ni kama sijakuelewa vizuri.
nimesema na nimeshasema. Imetoka na imeshatokea. Yaani
Wewe kuja. Unaniambia mbio kwa nini? Mwenyewe kabisa sina hali nzuri.
Kwa kweli kakangu, vipimo vimeendana.
Aha.
Vipimo. Umesema jina la mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Semerita.
Kwa kweli dada, nimeshakupima. Vipimo vimeendana tu kwa gisi unavyojua. Ukimwi ni kama tu ugonjwa kama nyingine, lakini wewe ukijipa moyo
Are you serious?
na nimeshakupima tayari.
Sina bahati. Nilikuwa nimeanza kujiuliza. Sina bahati dokta. Nimeathirika.
Yeah. Na hivi nimeshakuarifu ya kwamba.
Wangu. Mwelewe katika dunia kuna siku mbili. Huwa kuna siku ya furaha pia ya huzuni. Na nitawapenda kwa kila dakika. Lea, Hatma, Hatma, Hatma. Wewe umeenda wapi? Hatma. Oh, Lea. Lea.
We Jonas. Jonas! Unanielewa? Jonas.
Mama.
Kuanzia sasa hivi hauishi hapa manyumbani kwangu. Tumeelewana? Kuanzia sasa hivi sitaki kukuona manyumbani kwangu. Okay, chukua mizigo yako.
Lakini Semerita, sio ni mpenzi wangu ambaye nampenda sana.
Nenda. Mpenzi, nakwambia ondoka, chukua mzigo wako, ondoka.
Magongo. Lakini kumbuka
Nani mke wako hapa? Mimi eh?
Waathirika wa ukimwi lazima tuishi pamoja.
Hata kama tumeathirika na mimi ndo nilianza, lakini wewe utafariki mapema. Chukua mzigo wako na uende. Chukua, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Lakini wanifukuza kama umbwa. Jua kukumbuka maisha ya zamani.
Haya, hapa ni kwangu ujue, na nina mwanaume mzuri, sio kama wewe eh? Tumeelewana hivi? Unashinda kujitofautisha eh? Mimi na wewe tunaweza tukaendana kweli?
Nakushukuru sana.
Hatuendani. Unashukuru kwa nini? Nyanyuka, nyanyuka, toka, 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 toka!
Semerita.
Unashangaa nini? Toka, nenda bwana, nenda. Chukua chupi, suruali, chukua. Sina muda wa kupoteza, toka. Nenda kawasalimia wenzako huko, mkafie huko na ukimwi.
Lakini wewe una roho mbaya kuliko hata shetani.
Roho mbaya nini? Chukua, nenda bwana.
Nakushukuru sana.
Shukuru mpaka uchoke.
Nakutakia maisha mabaya sana.
Yaani wewe wachua ukimwi alafu ufariki mapema. Nenda kwa kuonana. Usisahau kutumia dawa eh? Bye.
Kwamba
Shikamoo dada.
marahaba.
Marhaba.
Ni watoto, mbona mnalia hivi?
Na umetoka wapi? Mmemkuza kaka yetu mkubwa. Nataka naulize kama hamjamuona. Hatujamuona. Kama nyinyi ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Leo sukafariki leo. Leo sukafariki, hapana, hapana sukafariki. Leo naomba uamuke, sukafariki, hapana. Leo hapana, sukafariki leo. Unajua sasa tuwashafariki hata wewe. Hapana, hapana, leo sukafariki, hapana leo. Leo sukafariki. Leo hapana. Leo hapana, sukafariki. Mama. Leo hapana. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Mungu naomba unisaidie. Leo sukafariki.
Wapi mwenyewe? Mbona unalia? Wengine yuko wapi? Wengine yuko wapi?
Kaka, mdogo wangu
Lea,
ameshafariki.
hivi alifariki kwa njia ipi? Pole. Ni maisha ambayo tumepitia. Vumilia. Usiku tutapata ufumbuzi. Anakupenda zaidi.
Hata pia sijui ambapo huyo mwingine alikwenda.
Mambo ya huzuni. Hatima mwenyewe ameshakufa. Nimeshamzika Aliba. Vumilia. Nitakujali na nitakupenda kwa kila muda. Kwa ni mdogo wangu kipenzi. Nakupenda. Jonas. Jonas. Elewa kila jani lina tunda lake.
Lakini kaka, sijui kama mtu mwenye akili timamu anaweza kaua maiti. Maana mimi ni maiti, nimeathirika na ukimwi.
Kaka, mimi nataka usisamehe huyu bwana.
Umefanya nini?
Nimeathirika na ukimwi.
Tukamsamehe.
Nataka tumpeleke hospitali.
Simama. Mtu hospitali. Pole.
Wanashukuru ukishaenda, ya. Wanakumbuka yote ulitenda, wakati bado mzima wanakuponda. Wanashukuru ukishaenda, ya. Wanakumbuka yote ulitenda, wakati bado mzima walikuponda.
Abosi ba maenda, abosi ba manisi na lukando, abosi ba maenda, abosi ba manisi na lukando, na lukando badi, na lukando badi.
Unataka kuniona nateseka kila siku, mimi ninywe uji bila sukari, nikishona nahangaika omba omba wale wachile mpaka mara kwenye magari. Zitoka wapi hizo roho zisizokubali watu waendelee maisha?